Tabia ni moja kati ya vitambulisho vya mtu kijamii. Jamii ikitaka kumtambua mtu, basi tabia haitaacha kuzungumziwa. Mbali na kwamba zipo sifa mbalimbali za kuweza kumtambua mtu kama vile sura, umbo, umri, hadhi au status na kadhalika. Sasa leo nitakwenda kuambia sehemu muhimu ambazo hutumika kurekebisha tabia ya mtu na kufanya ionekane kuwa njema, na hizi si zingine bali ni hizi zifuatazo. Sehemu ya kwanza na sehemu ya muhimu kabisa ni wazazi au walezi. Wazazi au walezi imekuwa ni sehemu muhimu sana katika marekebisho ya tabia ya mtu, na ndio maana kama mtu akionekana ana tabia mbaya, basi jamii haitaacha kuwanyoshea mikono wazazi au walezi wa mtoto huyu. Kiujumla tuseme hapa ndipo chemchemi nyingi za tabia ya mtu hupatikana hapa, kwa sababu wazazi ndio waliopewa jukumu kubwa la kumlea mtu kuanzia pale anapokuwa mtoto mpaka pale anapofikia hatua ya utu uzima. Fahari ya mzazi ni pale anapoona mtoto wake anakulia katika misingi iliyonyoka ambayo inamtengenezea sifa nzuri hata pale atakapokuwa mtu mzima. Na kusema ukweli, hakuna mzazi anayefurahia pale mtoto wake anapotajwa kuwa na tabia mbaya. Atahakikisha anamuonya mwanaye kwa namna yoyote ile. Sehemu nyingine na ya muhimu kabisa hii hapa ni shule. Hii ni sehemu nyingine ya kuweza kurekebisha tabia ya mtu. Kuna watu ambao tabia zao zimeweza kubadilishwa kutokana na uwepo wa shule. Kuna wazazi au walezi ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kurekebisha tabia ya watoto wao. Inawezekana kwa kuwadekeza sana, basi shule huchukua jukumu hilo la kuhakikisha kwamba mtoto au mwanafunzi anaenenda katika tabia zilizonyooka. Ikumbuke kuwa shule ni sehemu nyingine ambako adhabu mbalimbali zikiwepo adhabu za viboko hupatikana. Kwa hiyo mtoto au mwanafunzi huyu ataweza kubadilishwa tabia yake kwa namna moja au nyingine. Japokuwa si wote wanaobadilika kutokana na sababu za hapa na pale, na wengine badala ya kubadilika kutoka kwenye tabia mbaya kwenda kwenye tabia njema, wao huenda kinyume, yaani huishia kupotoka na kujifunza tabia mbaya zaidi. Na hii hutokea pale mtu anaposhindwa kutambua nafasi alionayo katika maisha yake, jambo linalompelekea kujiingiza katika makundi yasiyofaa kwa sababu anakuwa ameshindwa kujitathmini kuhusu hatima ya maisha yake. Kwa hiyo kwake yeye kuona kwamba analolifanya kwake yeye ni sawa bila hata kutafakari madhara yatakayojitokeza hapo baadaye. Sehemu nyingine ya kuweza kurekebisha tabia ya mtu ni dini. Dini pia imekuwa na mchango mkubwa sana katika kurekebisha tabia ya mtu. Hapa Tanzania tuna dini kubwa mbili, yaani Ukristo pamoja na Uislamu. Dini zote hizi zimekuwa na wajibu mkubwa wa kukemea maovu. Ukristo kwa kutumia kitabu kitakatifu yaani Biblia umekuwa ukisisitiza sana kuwa kuna malipo kwa matendo yoyote yale anayoyatenda mwanadamu chini ya jua, yawe mabaya au mazuri, na mlipaji wa matendo hayo yote ni Mungu mwenyewe. Hivyo hivyo hata kwa upande wa Waislamu wamekuwa wakiwasisitiza sana waumini wao kuacha maovu, yaani dhambi. Dini inaongoza kuwa na watu wengi sana duniani. Ukiangalia watu wengi wapo katika misingi ya kidini. Sehemu nyingine na ya mwisho kabisa ni ulimwengu. Kama sehemu zote hizo zimeshindwa kubadili tabia ya mtu, basi ulimwengu huchukua nafasi yake juu ya mtu huyo, na kwa namna moja au nyingine mtu huyo anakuwa ameshindikana. Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na siku zote ulimwengu haujawahi badilisha tabia ya mtu, bali unachokifanya ni kukomesha tabia mbaya alionayo mtu kwa kipigo kikali ambacho kwa namna moja au nyingine kwa adhabu za ulimwengu kunaweza kupelekea kifo au ulemavu wa kupoteza baadhi ya viungo vya mtu. Kuna watu waliofunzwa na ulimwengu wakawa na tabia njema, lakini wengi wa watu waliofunzwa na ulimwengu waliweza kupoteza maisha yao. Hitimisho: chunga sana tabia yako, wasikilize wazazi wako, wasikilize walimu wako na hata viongozi wako wa dini, kwani hizi ndio sehemu salama za kuweza kubadilisha tabia yako na kuifanya tabia yako iwe nzuri machoni pa wengi. Lakini zaidi ya hayo yote, tambua nafasi ulionayo katika maisha yako, kwani ukishindwa kufanya hivyo utaishia katika mikono ya walimwengu. Jina langu naitwa Joakim Chawe, mimi ni mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma. Unaweza kujifunza zaidi kupitia makala zangu mbalimbali za kitaaluma na zingine nyingi za kimaisha kwa kufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, like kwa kutafuta Joakim Work Production. Share ujumbe huu ili wafikie watu wengi zaidi, kwani hii ndio njia pekee ya kuweza kuwasiliana kati ya mimi na wewe baadaye na yule. Asante sana, tukutane katika kipindi kijacho ndani ya Joakim Work Production.